Shukuru Mheshimiwa Rais, Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndio mhifadhi namba moja. Tunafahamu kazi yake kubwa anayoifanya katika nchi yetu, anaifanya barani kwetu, lakini worldwide, hata internationally yuko recognized kama mwanamazingira bora kabisa. Tunalofanya leo ni matokeo ya tabia zetu wanadamu. Nafahamu Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais kama sikosei, miaka 2 iliyopita alipokuwa anaongea na member of diplomatic corps alisema miongoni mwa vipaumbele vyake vinane, kile cha nane, protecting the environment and harnessing the benefit of blue economy. Amezungumzia mazingira. Sasa na bahati mbaya kwetu sisi viongozi na wakazi wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Rais alitukemea kidogo, hakufurahishwa na jinsi ambavyo tumekuwa tukiharibu mazingira. Kwa hiyo linalofanyika leo ni wapongeze wenzetu wa UNDP na other development partners, NGOs or not for profit organizations ambao tunasaidiana. Niwaahidi my friends, my brother, mmefanya contribution, mmefanya support katika the right destination, right place. Tunawaahidi tu kwamba mtaweza kuona value ya hicho ambacho tunakifanya. Sasa tunafahamu Mheshimiwa Waziri, unapofanya deforestation ambayo huwezi kuimanage, hujaendeleza vizuri, unasababisha ukame, unaongeza CO2, inakuwa ni changamoto. Lakini unapotunza mazingira, hii mnalolifanya linasaidia pia Mheshimiwa Waziri, tunaweza tukapata misitu ambayo tutapata carbon credit, lakini tutapata renewable energy, tutapata clean energy. Na hapa niseme Mheshimiwa Waziri, sijasoma mkakati, lakini assumption yangu ni kwamba you cannot separate mkakati wa afforestation. Unapofanya mikakati ya kuongeza upandaji na utunzaji wa mazingira, lazima at the same time, they are like two sides of the same coin, huwezi kuseparate. At the same time ufanye mkakati wa alternative sources. Kwa mimi naamini haya yote yatakuwa yanaenda pamoja, na nikuombe Mheshimiwa Waziri, katika nafasi yako na mawaziri wetu wengine, mimi niseme kwa nafasi zetu za Regional Secretariat, lazima this structure should be built in katika budgeting process yetu, kwa sababu strategy inaelezea mikakati na mikakati bila financing huwezi kuimplement. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunachukua katika sehemu ya strategy na mikakati yetu ya budget zetu za mikoa, budget za serikali, basi tunai factor in ili tuweze kuhakikisha kwamba inakuwa implementable. Otherwise it will be just a document, lakini haina matokeo yoyote. Na mimi niombe wataalamu wangu leo, let us take a baseline. Leo tuko wapi? Alafu tuone baada ya kuimplement hii, what is the difference? Lazima it should be measured, lazima tuwe tuna milestones, lazima tuweze kutrack progress, tuweze kuona results on ground. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, tutajitahidi maeneo ambayo tutasema mkakati umefanikiwa, mnataka watu waje watazame, basi nawahakikishia mkija mkoa wa Pwani mtaweza kushowcase matokeo ya strategy ambayo unaizindua leo.